Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tumeratibu kwa pamoja maandalizi ya siku hii adhimu ya mwanamke duniani.
Nina furaha kubwa kuwa hapa Dodoma leo kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. When we invest in women and girls, everyone gains.
Karibuni sana sana, tupo kwa ajili yenu.
Kuhamasisha wanawake kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali ili kujikwamua kiuchumi.
Tumefurahishwa sana kukamilika kwa sera ya kijinsia na tupo tayari kuungana na wizara katika utekelezaji wa sera
Jambo muhimu ni wanawake kuendelea kufanya kazi kwa bidii kwenye nafasi tunazoaminiwa, kuwa wamoja, kutenga muda wa kutosha kulea watoto kwa maadili mema, kuepuka kutumia kigezo cha jinsia kwanza kuwanyanyasa wengine, lakini pia kuishi kwa kuzingatia mila na desturi zetu.
Upande wa mahakama tunasisitiza utendaji haki kwa Watanzania wote wakiwemo wanawake, kwani haki ni chimbuko la maendeleo.
Wa siku ya wanawake duniani, lakini pia sisi katika mkoa wa Dodoma kwa wingi wetu ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya maadhimisho haya, Mungu apewe sifa nyingi.
Hongera sana, hongera sana.
Pia tarehe 7 mwezi wa 3 ambao ni jana, tulizindua maonyesho katika eneo la Mashujaa kwa malengo yafuatayo ambayo nawe unayafahamu. Moja ni kutoa fursa kwa wanawake wajasiriamali kufanya biashara. Tunawashukuru sana wote ambao wameweka mabanda pale, wizara, taasisi na wengine, taasisi za serikali, kutoa huduma kwa wananchi kupitia huduma zinazowahusu ikiwemo huduma ya kusikiliza kero kwa wananchi kama ilivyoelekezwa na viongozi wetu. Na sisi mkoa wa Dodoma 2024 tunayo kauli mbiu yetu inayosema kero yako wajibu wangu. Hii ni kutaka kila taasisi ya serikali kuhakikisha inatatua kero za wananchi wake zinazowahusu.
Pongezi hizi ziwafikie wanaume wote waliojitokeza kuwaunga mkono wanawake katika maadhimisho ya siku ya leo. Ukielimisha mwanamke umeelimisha kila mtu. Hiyo nadhani mmeisikia vizuri. Serikali kwa kutambua umuhimu wa kuwekeza kwa wanawake imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali kwa lengo la kuinua ustawi wa wanawake ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa. Vile vile serikali imeongeza vituo vya mkono kwa mkono, one stop centers, vya kutoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia kutoka 10 mwaka 2017 hadi 21 mwaka 2024 na kazi inaendelea. Vituo hivi vinawezesha utoaji wa huduma rafiki na za haraka kwa waathirika wa vitendo vya ukatili na vinahusisha wataalamu mbalimbali ikiwemo maafisa wa jeshi la polisi, wataalamu wa ustawi wa jamii, wanasheria na madaktari kwa ajili ya utoaji wa huduma za matabibu, unasihi na msaada wa kisheria.
Kauli mbiu ya wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.